Mzee Chembela, mzee wa mjini, mzee wa Young Africans, mzee wa Kibuyu. Asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, nikupe pole na wewe pia.
Mimi unipe pole ya nini sasa?
Ulitoa sare Guantanamo Bay.
Kutoa. Yaani mtu alikuwa na 200 na mtu alikuwa na 100 sawa?
Sio sawa.
Basi ya kawaida nipe pole ya wastani tu. Shapoa.
Nikupe pole ya wastani.
Mshapoa.
Na majirani zako niwape pole ya aina gani sasa?
Utajua wewe mwenyewe jinsi ya kuwapa. Kwani mtu anokata roho unaweza kumpa pole? Si unamwombea maafula?
Ninamuombea.
Basi muombee.
Kwa kikubwa ni waombee, nisiwape pole.
Pole yani ushakufa. Mtu anavutia roho unampa pole ya nini?
Lakini kile ambacho anapitia mzee mwenzio Murtaza Ali Mangungu anastahili.
Mimi nasema yule wanamuonea, na kama ananisikia Mangungu awaachie ile timu tuone itakuwaje. Yeye angejiuzuru akaiacha ile timu, wakamweka mtu anomtaka, afu tukaiona ile timu itakuwa vipi. Ubovu wa pale hawaujui wao, wanakuambia ubovu uko kwa mwenyekiti. Ubovu mwenyekiti ana ubovu gani? Timu jana imeshinda goli 2 kipindi cha kwanza, si ndio inabidi wakaze? Wamelegea, goli zimerudi, mnamwambia Mangungu. Mangungu ana nini? Kama ni mimi angekuwa ndugu yangu, ningemshauri aachie bodi ile, afu tuwaone hao Simba watakuwaje. Kwani sasa tabaki kuwa yeye mwana Simba tu? Kwani lazima awe kiongozi? Kama ana manufaa basi asiache, asubirie kupigwa pigwa tu na manufaa yake anapata basi. Lakini kwa mtu hasa alikuwa kaba aliyetoka Kilwa mwenye haki ya ubinadamu angeachia tu ile.
Kwa kikubwa mzee wetu aachie ngazi.
Aachie tu, awaone Simba watakuwaje.
Kwani wewe akiachia ngazi huoni Simba itaenda kuimarika zaidi?
Itaimarika vipi?
Wao si wanaona kama Murtaza Ali Mangungu ndio tatizo?
Hakuna. Pale kulikuwa na Mkwabi pale, kaiachia. Sasa aliiachia. Imeenda wapi? Sio hapo hapo tu. Naye aachie. Yaani nini wanamwadhiri mtu mzima kama yule wanamwadhiri bwana, watoto wadogo. Wengine hawana hata nyumba, hawana maisha, wauni tu wanalala popote pale, wanakwenda kumwadhiri yeye naye anakubali. Achia bodi wape wenyewe, tuwaone Simba watakuwaje.
Kwa sababu ameshika furaha za watu.
Awaachie tu. Hajashika furaha za watu yeye. Isipokuwa kwa mtu asiyokuwa na akili anaonekana Mangungu ashika furaha za watu. Kashika vipi?
Yaani Mangungu ndio anaamua mtacheka ama mtalia.
Dakika 45 za kwanza mbona walifurahi wakawa wanacheka uwanjani pale. Mangungu alikuwa hayupo, kafa.
Mbona zigo la lawama wanamwangu?
Magoli amerudi, wanamwachia wao zigo. Ndio kila siku anasema Mangungu, ikishinda timu yetu, ikifungwa timu ya Mangungu, basi aiache naye mpumbavu nini anang'ang'ania?
Wewe unataka mzee iache.
Achie. Sasa adha kama ile alikuwa anaipata jana mtu mzima kama yule, nini maana yake?
Kwako haijaleta picha nzuri kabisa mzee Chembela.
Sana sana sana. Yaani amenikera sana. Unajua Kilwa ni nchi moja iliyotakabariwa kabisa, mkoa uliotakabariwa. Sasa wewe unakwenda kunyanyasa wengine wa wapumbavu tu hawana lolote. Wanakunyanyasa wakunyima raha, bado wewe unang'ang'ania tu, wewe unayo akili. Yaani achia, waachie timu yao tuone hiyo Simba itafika wapi.
Lakini mzee Chembela, huenda kilichowakwamisha kwenye eneo la kiwanja ni kipi? Kipindi cha kwanza kuongoza goli 2, kipindi cha pili kurudishwa zote na manusula kufungwa na kuondoka na pointi 3 kwa wageni.
Nisikilize nikwambie. Wale kipindi cha kwanza walicheza mpira wa nguvu sana. Kipindi cha pili wakakata moto kama Dosa yule. Umeona? Wamekata moto kama Dosa. Dosa sasa hivi kakata moto. Umeona? Dosa sasa hivi kakata moto. Ni sawa sawa na Simba imekata moto kipindi cha pili. Wamecheza kwa nguvu kipindi cha pili wamekata moto.
Wewe hujaona kwamba kutoka kwa Yusuf Ali Kagoma huenda ndo kulifanya timu ikateteleka hasa kwenye eneo la kiungo?
Ina maana kwamba hakuna watu wengine pale nje.
Wapo. Usajili umefanyika.
Sasa kama usajili umefanyika, Kagoma na nini? Anatakiwa akitoka Kagoma aingie Kagoma. Sio akitoka Kagoma aingie Kigoma. Tofauti. Sasa pale wale hawana watu. Iangalie Young Africa babu.
Unatoa binadamu unaingiza binadamu. Umeona? Unasahau yule alotoka kwamba alikuwa anafanya kazi gani, unachukua kazi ya huyu, unaiangalia na unaiona kazi inafanyika. Utakuta kusajili watu hawana mbadala, hana nini, unasahau hiyo timu bwana. Wale nawaambia ukweli, wakangamale, tarehe 1 haiko mbali. Tarehe 1
Tarehe 1 mwezi wa 3.
haiko mbali ujue. Tena hatutaki wampange Kibabage namba 3. Wamtafute mtu mwingine kabisa. Sisi tunataka tuwashone wale.
Kwa unahisi Kibabage ataangushiwa lawama?
Ataangushiwa lawama ndio, na sisi ndo hatutaki. Sisi tunataka tuwashone. Na tutawashona kweli.
Mzee Chembela, lakini nguvu zao
Mimi nakwambia tutawashona kweli kweli.
wanahamishia nguvu zao NBC Premier League.
Sisi si ndio wenyeji, tunawapeleka kule Guantanamo Zanzibar.
Kwa unaenda kuwachinjia Zanzibar. Mzee Chembela.
Tukawachinjie Zanzibar. Hatutaki kwa Mkapa. Tukawachinjie kisiwani. Uwanja wetu kisiwani, na uwanja wa kisiwani mzuri. Kwa nini twende kwa Mkapa? Kule kule baharini, damu inamwagika baharini, haionekani, ushahidi unapotea, na washachukua goli 7 fresh.
Lakini namna Simba ambavyo umeitazama jana ina mabadiliko kwa namna ya uchezaji.
Kwa watoto wenzao ina mabadiliko, sio kwa Yanga.
Unasema?
Kwa watoto wenzao ina mabadiliko, sio kwa Yanga.
Una maana gani?
Yanga timu kubwa babu. Hivyo wewe mwenyewe hata uangalie ule uwezo unaocheza Yanga na uwezo unaocheza Simba, tofauti yake uioni? Tofauti mbona iko kubwa? Tofauti iko kubwa.
Lakini mapema sana iliweza kutengeneza mabao, lakini imeshindwa kulinda kipindi cha pili.
Nilichokuambia umeelewa? Na kurudia tena. Wale walicheza kwa nguvu zote kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wamefeli, wamefeli kipindi cha pili. Wamechoka. Umeona? Wale Waarabu hawachokagi hivyo. Tena ukichoka kama alivyochoka Simba watakushona magoli mengi kweli. Ile game ingeendelea alikuwa anapigwa lingine la tatu. Alikuwa anapigwa la tatu.
Mzee Chembela, tuangalie sasa Young Africans. Mambo ya Simba yamekuwa ni magumu zaidi. Calculator yenyewe imeishiwa chaji. Twende kwa upande wa Young Africans. Calculator inasemaje kimataifa?
Mimi nasema sisi tunakwenda robo.
Kuna mtu umefungamana naye point pale.
Yule nilofunga naye point yule nampiga yule.
Unaenda kwao.
Nampiga kwani kwao nini babu? Kwao kitu gani? Yeye mbona kaenda kwa watu kashinda. Nampiga kule kule kwao.
Kirahisi Mzee Chembela.
Kwanza kabla kumpiga mimi yule anapigwa kwanza na Waarabu wenzie. Anapunguza upepo. Umeona? Haya, unafanyaje? Mpaka sasa hivi Al Hilal haamini kama kweli yeye kishapita yule.
Al Ahly.
Haamini. Kwa sababu anajua Yanga na 5, yule jamaa na 5. Ina maana akishinda wanakuwa sawa sawa na 8-8. Bado kazi ngumu. Sasa yule lazima yule akienda kule anakufa. Yule jamaa akienda kwa Waarabu yule anakufa.
Yaani nani? Al Ahly anakufa.
Anakufa huyu nani si anakufa yule.
FAR Rabat. Kwa hiyo nyie mnaanza kupiga dua za kumuombea njaa.
Sio dua. Kutokana na ile fujo walifanya hapa kwao wale waliowafanyia wale Waarabu wenzao, wakienda Misri wale wanakufa.
Lakini mnaanza kukutana wewe na yeye kabla ya kwenda Misri.
Ndio. Mimi nampiga yule.
Sasa vita yenu wenyewe, mchinjane wenyewe.
Mimi nampiga yule. Yule mimi nampiga. Na hata kama nitatoka naye drone, yes atakuwa na 6 na mimi na 6. Mimi nakuja kupata 3 za mwisho.
Yaani JS Kabylie unamchukulia poa.
Kabisa.
Kwako ni wa kawaida.
Kabisa wa kawaida. Tena anakuja hapa Zanzibar, atoki. Atoki.
Kwa pointi 3 za nyumbani ni za kwako.
Za kwangu wewe, kwa wale wauni. Za kwangu.
Mzee Chembela, safari ya Young Africans robo finali ni uhakika.
Iko pale pale, iko pale pale. Mimi nakuhakikishia tunaingia robo. Kwa mechi mbili zilizobakia sisi tunakwenda robo.
Shukrani sana mzee wangu Mzee Chembela.
Haya, asante.